Hello, karibu mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya Dr. Jonathan ambayo inakuletea vipindi mbalimbali juu ya afya yako. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike na comment. Pia usisahau kugonga alama ya kengele chini ya video yako ili uweze kuwa wa kwanza kupokea habari zote zinazopatikana katika channel hii ya Dr. Jonathan. Na leo nakusogezea moja ya zao ambalo linaitwa tangawizi. Tangawizi ni zao ambalo linapendwa na watu wengi kama dawa au kama kiburudisho fulani kwa wale watumiaji wa tangawizi. Na leo naenda kukusogezea faida ambazo zinapatikana katika zao la tangawizi. Moja ya faida ambayo inapatikana katika zao la tangawizi ni huondoa harufu mbaya kinywani au mdomoni. Ninaposema huondoa harufu mbaya mdomoni, ninamaanisha kwamba mtu anapotafuna ile tangawizi au akanywa ile chai ya tangawizi, hata kama mdomo wako ulikuwa unatoa harufu chafu, itakusaidia utoe harufu nzuri. Hata kama ukisimama mbele ya watu kuongea, itakusaidia kabisa usikike ukiwa vizuri katika kinywa chako. Mara nyingi watu wengi wamekuwa na harufu mbaya mdomoni kwa sababu ya kula vyakula ambavyo vinatoa harufu mbaya kama kitunguu na mazao mengine. Lakini tangawizi itakusaidia kabisa hata ukiongea mbele ya mtu usikike ukiwa na harufu nzuri. Cha kufanya ujitahidi kutumia tangawizi kuitafuna au kuchemsha chai ili iweze kusaidia kutoa harufu nzuri mdomoni. Na faida ya pili ambayo inapatikana katika tangawizi, inakusaidia mfumo wa damu kwenda vizuri. Unapotumia tangawizi inasaidia mfumo wa damu kwenda vizuri, kwa sababu ile tangawizi unapochemsha chakula chai yako asubuhi itakusaidia kabisa kuondoa hayo matatizo ya damu kutokwenda vizuri, kwa sababu unapokunywa chai asubuhi itafanya damu yako ichemke, na inapochemka hiyo damu itakuwa na joto ambayo itakufanya hiyo damu iweze kusafiri mwili mzima, kwa sababu itakuwa imechemka na iende vizuri kwa sababu ya utumiaji wa hiyo tangawizi. Na faida ya tatu ya utumiaji wa tangawizi, huondoa magonjwa asubuhi. Tunaposema huondoa magonjwa asubuhi ni pale ambapo unaamka na kikohozi au unaamka na uchovu au unapokuwa na mafuta mengi. We jaribu kutumia tangawizi kabisa, itayaondoa hayo magonjwa yako ya mafua na mafuta mengi mwilini, utakuwa kabisa katika hali ambayo ni nzuri. Na faida ya nne ya tangawizi, husaidia mfumo wa chakula. Naposema husaidia mfumo wa chakula, kuna baadhi ya watu ambao mtu anakula mfumo wake wa chakula unaenda vibaya. Anapokula chakula hakiendi vizuri, unakuta tumbo limevimba kwa sababu mfumo ule wa chakula unakuwa uko vizuri. Lakini unapotumia tangawizi, hii tangawizi itakusaidia sana katika kusaidia ule mfumo wa chakula kufanya vizuri kabisa na chakula chako kiweze kwenda vizuri ndani ya mwili wako. Na faida ya tano, husaidia kurekebisha sukari. Tunaposema inasaidia kurekebisha sukari kwa wale wenye magonjwa ya kisukari, unapotumia tangawizi, tangawizi itaweza kusaidia sukari yako ikae katika kiwango ambacho kinatakiwa kabisa. Unapotumia tangawizi itakusaidia sana, na kushauri tena kwa mara nyingine, tumia tangawizi wewe mgonjwa wa kisukari ili iweze kufanya sukari yako iende katika kiwango ambacho ni kile kile cha kawaida. Na faida ya sita, husaidia kuongeza hamu ya kula. Kwa wale ambao hamna hamu ya kula chakula, mara unakuta umeandaa msosi wako vizuri, lakini unakuja katika wakati wa kula unakosa ile hamu ya kula, ni kutokana na kutokuwa na utumiaji wa tangawizi. Lakini leo nakuomba, kama wewe ulikuwa unakula chakula lakini hauna hamu ya kula chakula, cha kufanya chukua tangawizi yako au chai ya tangawizi, kunywa au tafuna tangawizi yako, itakusaidia kabisa upate hamu ya kula chakula vizuri, na utatamani ule sahani mbili kwa siku moja, yani kwa muda huo huo ambao ni muda wako wa kula chakula. We tumia tangawizi iweze kusaidia sana katika ulaji wako wa chakula chako cha kila siku. Na faida ya saba, husaidia kurekebisha.
Mafuta au kuyeyusha mafuta mwilini. Unapotumia tangawizi kabisa inasaidia kuyeyusha mafuta mwilini pale unapochemsha chai yako ikawa na joto, ukatumia hiyo chai, itakusaidia kabisa kuyeyusha mafuta yale yaliyoganda ndani ya mwili wako na kuyafanya yakae katika hali ambayo ni salama kabisa. Asante wewe uliyefuatilia chaneli yangu, asante wewe uliyewasha video yako na kuitazama kwa undani. Cha kufanya ifuatilie vizuri na fuatilia faida hizi zote saba kabisa, mambo yako yatakuwa sawa. Na kushauri tena kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Pia usisahau kugonga alama ya kengele chini ya button ya video yako ili uweze kupokea habari zote zinazopatikana katika chaneli ya Dr. Jonathan. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hivi.